Habari ndugu wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Leo nilikuwa nataka nije na somo la usaliti. Usaliti ni jambo baya sana katika mahusiano. Usaliti si ujanja, japo wengi wanawaza kusaliti. Huwa wanajiona wajanja. Wanajiona wamefanikiwa pale ambapo wanasaliti na wenzi wao kutogundua kama wanasalitiwa. Siku zote anayesaliti huwa anajiona mjanja kwamba yeye anasaliti wakati mwenzake hasaliti. Kwa asilimia kubwa wanaume hujiona kama usaliti ni halali yao wao kufanya. Wanataka wao wasaliti, lakini wapenzi wao wasisubutu kuwasaliti. Kwa nini hawataki wenzi wao wasaliti? Hebu jiulize, wewe ni mwanaume unasaliti, ila mke wako akikusaliti linakuuma. Sasa, kwa nini hawataki wenzi wao wasaliti? Eti wanaumia. Hakuna kitu kinachomchukiza mwanaume kama kusalitiwa. Kusaliti au akusalitie yeye, akisaliti mwenzake ni kosa la jinai, anaona amedhalilishwa. Sasa anajisikia fezea kwamba mpenzi wake amemwonaje, amemchukuliaje, hajakamilika idara gani. Anawaza sana na kujiuliza jamii nzima itamtazamaje, inayojua kitendo hicho itamtazamaje. Hapo ndio unakuta mwanamume anaamua kuchukua uamuzi mgumu, ikiwemo hata kuhatarisha maisha ya mwenzi wake. Sasa tuangalie tu baadhi ya vitu vinavyoweza kusababisha au dalili za usaliti. Basi hizi zifuatazo ni dalili za usaliti. Kutopenda kuchimbwa, yani kuchimbwa ni kule kutafutwa, yani tunasema kuchimbwa yani ni ile hali fulani ya mtu kuchunguzwa chunguzwa. Mara nyingi anayesaliti huwa hapendi kuchimbwa mambo kwa undani. Ana hofu, anawaza kuchanganya madawa. Hupenda mazungumzo mafupi na moja kwa moja. Yani hapendi mara yele lele, yani anapenda tu vitu vifupi, amemaliza. Sio wewe ulienda wapi, ulikuwa unafanya nini, ulikuwa na nani, mbona umechelewa? Hivyo huwa hawapendi. Hapendi kuulizwa maswali mengi. Ukimuuliza anayakwepa haraka na kutaka kukupeleka kwenye mazungumzo anayoyataka yeye, yani kwenye mada nyingine kabisa. Kwa mfano utamuuliza, mbona nilikupigia simu hujapatikana, au simu yako ilikuwa busy? Atakwambia, oh, nilikuwa naongea na mtu fulani, unajua kesho natakiwa nifanye hivi. Tayari ujue kashaipotezea ile simu ambayo wewe ulikuwa unataka kumuuliza. Ukimuuliza kwa mpango yenu, ukimuuliza kuhusu mustakabali wa penzi lenu, baadaye hukuondoa kwenye mstari na kuanza kuongea au kufanya usiwe na hamu ya kumuuliza tena. Hapendi ujue ratiba zako. Yaani kijumla ratiba zako huwa hapendelei wewe uzijue. Mara nyingi mtu ambaye ana lake jambo huwa hapendi ajue ratiba yake. Anataka usimzoee, iwe anafanya maamuzi yake kulingana na yeye mwenyewe anavyojua. Ikitokea unaijua ratiba yake, atakuwa ni mtu wa kutoa udhuru kila wakati. Yaani udhuru ni taarifa ya dharura kwamba hataweza kufanya kitu fulani, hatakuja au atachelewa. Leo atakwambia kuna mgonjwa anakwenda kumuona. Kesho atakwambia kuna vikao na wafanyakazi wenzake. Siku nyingine atakwambia gari imepata pancha, analazimika kusubiri mafundi hadi wafike ndio aweze kuanza safari. Simu yake ni kituo cha polisi. Yaani wewe kushika simu yake ni nadra. Anayesaliti mara nyingi hapendi kuacha simu yake kiholela. Simu inakaa mfukoni kwake hata kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Mpo nyumbani, mpo kwenye mazungumzo ya kifamilia, yeye simu yake ipo mfukoni. Imetolewa mlio, hataki uione inaita. Maana inawezekana ikatumwa ujumbe, picha na mambo mengine wa kadha wa kadha ya kimapenzi. Anayejiamini ni yule na yupo kwenye uhusiano imara, kama sababu ya kuficha ficha simu yake anaiweka hadharani. Ina maana unakuta wewe unayesaliti unaweza ukawa huru kwa yule mtu unayesaliti kuliko ukiwa nyumbani. Hizi ni dalili za mtu anayesaliti. Mwingine atakuseti.
Anaweza akakusetia simu yake, ukimpigia kila wakati inaonekana inatumika au iko busy. Kumbe yeye anatumika, wakati huo anakusaliti. Hayo ni mambo machache tu ya mtu anayekusaliti. Jambo lingine unaweza ukaligundua kwamba anachati sana. Wanaosaliti wengi wao hupenda kutumia message katika mawasiliano yao. Yaani amewazoesha michepuko yake wote kusaliti. Hapendi kupokea sana simu, zaidi anapenda kuchati, hivyo ni rahisi kuwasiliana na mchepuko kuliko kupiga. Mwisho, hakutambulishi kwa watu wake wa karibu. Yaani usisubutu kwamba ipo siku atakuja kutambulisha wewe kwa dada yake au kwa shangazi yake. Hapo sahau, huwezi kutambulishwa. Basi kwa leo nilikuwa na somo hili fupi, usaliti. Wengi wanachukia kusaliti. Wanaume hawapendi kusalitiwa, ila wanapenda kusaliti. Asanteni, tukutane tena katika somo lijalo, tuangalie nini tutajifunza. Usisahau kusubscribe page yetu hapo chini ili uendelee kupata darasa zaidi na zaidi siku zijazo.